Katika taarifa mpya iliyotolewa na shirika la haki za kibinadamu Missing Voices, serikali ya Kenya imeshtumiwa vikali kwa kutowajibika kutokana na ongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji ya vijana waliokuwa wakishiriki maandamano ya Gen Z mwaka jana. Ripoti hiyo ilionyesha kuwa watu 104 waliuawa huku watu 55 wakitekwa nyara, wengi wao wakiwa vijana waliokuwa wakishiriki maandamano ya kudai haki, ajira na mabadiliko ya kiutawala. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, vifo vingi viliripotiwa kati ya Juni na Julai, ambapo Juni pekee ilishuhudia vifo 38 ikifuatiwa na Julai ikishuhudia vifo 11, Agosti 9, Aprili 9 na Februari vifo 8. Katika suala la utekaji nyara, kaunti ya Nairobi iliongoza kwa visa 18 ikifuatiwa na Kajiado visa 6, Kiambu 4, Machakos 4 na Nakuru ikiripoti visa 3. Mashirika ya haki za kibinadamu yanaitaka serikali kueleza hatua zilizochukuliwa dhidi ya maafisa wa usalama wanaotajwa kuhusika na matukio hayo.
We now demand and join several other organizations to demand that the National Police Service and the Kenya Defence Forces act and public state the actions that they are taking with regards to the findings of Blood Parliament, the BBC documentary that identifies two state security officers suspected to have killed Erickson Mutisya, David Chege, and Eric Shieni, among others.
Can we hold our police officers accountable? Not all police officers are bad. That's not the notion that we're saying. But we're saying the ones who are bad must be rooted out.
Enforced disappearances increased by 450% from 10 cases in 2023 to 55 in 2024. Of these cases, less than 2% of extrajudicial killing cases are in court.
Halmashauri ya utendakazi wa polisi IPOA imelaumu ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kwa kuchelewesha au kukosa kufungua mashtaka dhidi ya maafisa hao.
IPOA is investigating 60 deaths across the whole country, from Nairobi to Kisumu to Mombasa, everywhere. And they only have 77 investigators against a demand and approved staff establishment or sorry, of investigators of 650.
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameitaka jamii ya kimataifa kutonyamaza, akisema ukimya wao unachochea ukiukaji wa haki za kibinadamu. Ripoti hiyo ya Missing Voices pia inatoa wito kwa serikali kwa kufanyika kwa mabadiliko ya kina katika jinsi polisi wanavyopokea mafunzo yao na katika utendakazi wao. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.